Toa vikaro vyako, toka. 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 Ngoja hizi dagaa nisimalize niziweke chini kwanza. Ili niondoke nazo nifike nyumbani kwangu. Ngoja niangalie kwanza kama ile redio ina muziki kwanza. Redio mbona haiwaki?
Shunja.
Aka naweka kwaya.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na nga.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Mganga Piano. Mganga Piano. Vipi tena nyumbani kwangu? Yaani naona redio Mganga Piano. Bwana naona hivi vyote ni vitu vyangu. Sasa umepitia wapi na mimi nimefunga na funguo hizi hapo? Sina kuuliza mganga Mapiano.
Nani mimi?
Umepita wapi?
Nilikuwa nimekuja kupa taarifa. Taarifa hizi nakagua.
Niambie.
Napita nyumba kwa nyumba.
Yeah.
Nafanya msako.
Sasa kwenye msako na vitu vyangu wapi na wapi? Mbona yani sielewi? Nieleweshe kwanza.
Vitu vyako hivi?
Yeah.
Mimi vitu vyako hivi?
Unaniuliza tena?
Kwambie. Mimi nimeingia humo ndani.
Yeah.
Nakuta umeweka dagaa hizi zimezagazagaa hivyo. Na hata hivyo ninapopenda piano.
Yeah.
Bahati nzuri nakuta na karedio wako. Nikawa tu toka nako nje.
Yeah.
Nigonge muziki kwanza, nigonge piano kidogo, si unajua mimi?
Hapo sasa mganga Piano. Mganga Piano. Mimi nataka kwa niambie, umepita pitaje? Maana mimi hapa naona nimefunga kabisa, funguo hizi hapa ninazo. Umepita wapi?
Kwanza akaja nipata salamu. Aniweze umepita pita wapi? Nimepita wapi?
Salamu ya nini? Kwenye makosa inabidi ukiri bana.
Kijana kuwa na heshima kwanza.
Nishakuheshimu ndio maana kuuliza kwa ustaarabu, la sivyo ningekuwa nishakuramba kofi muda mrefu. Naomba mfukoni kuna nini?
Kuna sehemu pia nilikuwa nakagua. Kuna wasamaria mwema. Sio wenye roho mbaya kama nyie. Kanipa matunda.
Sasa mganga Piano. Wasamaria wema kama wapi? Au ni hilizi? Niambie basi, umepita wapi kwanza?
Sitaki maneno mengi kijana.
Niambie.
Mimi nakagua.
Ya.
Nataka kupoteza muda hapa. Ukiendelea kunisaka maswali, ondoa na kila kitu hapa.
Unaweza?
Nachukulia poa, si ndio?
Ya, nakuchukulia poa.
Ndio nimepata taarifa, nimekagua ndani, bahati nzuri hamna kitu chochote. Bahati yako ndio hiyo.
Umedhihirisha kweli?
Sitaki maneno mengi.
Una uhakika?
Ndio.
Uko vye?
Ndio, hamna kitu chochote huko kijana, mimi nataka kuondoka.
Na vitu vyangu je, utarudisha au?
Nina njaa. Sasa nakuachia.
Tena Kwako hauli.
Nakwambia kijana, nina njaa, siwezi kukuachia.
Au sio?
Hivi tunaondoka navyo.
Unaweza?
Unabisha?
Nabisha.
Unaniweza?
Nakuweza.
Unabisha? Unabisha?
Nabisha ndio.
Unabisha?
Nabisha.
Unaniweza, si ndio?
Nakuweza.
Unaona unaniweza?
Nakuweza.
Unaniweza? Ya, unaniweza.
Hapa. Alikuwa ameniweza. Kwa hiyo mganga kaja kunipa taarifa na kichapo juu. Yuko wapi mshenzi? Niingie ndani. Huyo mganga huyu mshenzi kweli. Tafutia huyu mshenzi huyu anashindwa kulima, wengine tunahangaika, yeye anakuja kuchukua. Siku nikimbahatisha huyu mganga huyu atauramba wa chura. Redio, dagaa, nini amebeba mpaka matunda ya mwanangu. Hivi huyu mganga ananichukuliaje? Bwana niwe.
Huyu kijana anajikuta na nguvu. Zaje nguvu za kichawi wewe. Sisi tumekuwa hapa enzi na enzi. Kama tunaona wezi. Wewe tunamjuaje? Cheki. Nimeondoka vitu vyake vyote nimeondoka navyo.
Sisi dagaa nimeondoka nazo na kasufuria aka nenda kupikia aka nawatumia. Redio ya mapiano ninaye. Ndio hapa kwanza niangalie kama ni tunajifanya tujuaji. Na watoto tumeweza tuwafundisha sisi. Yaani kwenye hema yetu tumeanza sisi. Hapo na tazalao. Tena hii kazi ambayo amenipa chifu, namshukuru. Nyumbani kwangu sina hata chakula. Eki nitakapopita nyumba kwa nyumba, nikuta ugali, nikuta kipolo, napita nacho tu. Kwanza siku nimeshatoka, nimezurura kote, nimetembea, tuondoke kwanza.
Naam mkuu.
Nizungukie mazingira haya niangalie kwanza yako fresh.
Let's go.
Mlinzi wangu.
Naam chief.
Vipi, naona kama vile mbona naona kama vile hali sio nzuri. Pamechakaa kwa sababu gani? Mlinzi wangu.
Naam chief.
Mbona naona kama vile pamechakaa, yaani pako pachafu sana. Sasa hivi hamfanyi kazi ni?
Chifu, haya ni mapambo pambo tu tuliojiwekea sisi wenyewe ili papendeze kwenye maa yetu.
Lakini mjaribu hata kufanya usafi hapa.
Sawa.
Naona hapa mjitahidi kusafisha.
Sawa chief.
Hii nyumba nayo vipi?
Hii nyumba.
Mbona hamfagia hata kufagia?
Hii nyumba tunafagia. Sema tu mlinzi akishalewa anakuja kupumzikia humu kama kilabu.
Mjaribu sasa kufagia fagia.
Sawa. Sawa chief.
Usipofagia unajua malipo.
Elfu moja tandikata.
Ndio. Kwa hiyo ujaribu hata kufagia fagia, ulishawahi kuona awali. Yule mlinzi wa kwanza nimemtimua. Walijifanya yeye anajua. Umesikia?
Ndio chief. Au kuna mbwa amepita ameweka manyasi humo.
Yaani hata kujenga penyewe hamjajenga hata vizuri. Unaona? Kabidi hapa ujitahidi kujenga vizuri.
Ndio chief, tutarekebisha.
Umesikia? Ujaribu kurekebisha. Ndio kunako tukaangalia. Hii hapa. Hata kwenye bafu hamfanyi hata usafi.
Tunafanya usafi chifu. Ili bafu ni ya kisasa hili. Hata Wahindi wanaitamani hili.
Mbona naona kama vile hapa pamechakaa? Mbona hapo kwenye bafu langu naona kama vile mbona pamechakaa?
Nilikuwa ninaoga tu, sijasafisha bado.
Kwa hiyo jitahidi sasa hivi uje usafishe. Umesikia?
Sawa, nitatoa na hayo maganda yote.
Vijana wangu.
Naam chief.
Mbona kama vile mchicha hamjafanya vizuri? Mbona kama vile hamjafanya vizuri? Hata maji hamjaweka.
Tumeweka, tunaona zinataka kukua vibonge vibonge hivi.
Ujitahidi uweke hata mbolea.
Ndio nitaweka, lakini naona kama vile maji yenyewe nimeweka kutosha. Sema tu hili ndio nilikuwa ninachanganya. Kiangalia kule zinanichanganya tena.
Hamna, hapa Mbwiga hamjafanya vizuri.
Hizi mbaazi tutazitoa.
Hamwezi mkazitoa, acheni hizo hizo.
Maana naona hata zilete matunda.
Ukiacha hivyo ndio itakuwa vizuri. Mbona kama vile hata mbwa wangu haujawapa chakula?
Sawa. Wananyonya tu.
Wewe mbwa. Unaona? Hata imesha konda. Hata watoto wenyewe jinsi uona jinsi walivyo.
Hii ni afya hii.
Afya gani?
Tunaona uzito, tunaona.
Ujaribu hata kumpa chakula. Umenielewa?
Ndio.
Hawa ndio ambao nawategemea sana.
Ndio chief.
Nikikukosa wewe lazima hawa nifanyie kazi yangu.
Ndio chief.
Umenisikia?
Ndio.
Kwa hawa kabidi wale wanenepe hawa watoto hao. Unaona? Hawa watoto kabidi subirie yule mganga mapiano kama atakuja kutuletea majibu. Umesikia?
Ndio chief. Chief hii hapa.
Pili.
Kuletea majibu utajua la kufanya. Umeelewa?
Ndio chifu.
Wewe mganga, umefikaje fikaje hapa?
Chifu. Sana nifahamu.
Ndio.
Nilikuwa kwenye kazi yako. Nilikuwa kwenye kazi yako. Ile ulioniambia niendelee na upelelezi.
Ndio.
Kwa nimeona nije kupatia taarifa. Nimefanya ukaguzi vizuri kabisa. Nimefanya ukaguzi nyumba kwa nyumba.
Umekagua vizuri?
Ndiyo chifu wangu.
Popote umezungukia?
Katika wanaimaya wote nimezunguka.
Kila nyumba kwa nyumba umekagua pote?
Ndiyo, yule yule Kigagula yule.
Ndio.
Nyumbani kwake sijapafahamu kweli.
Kiaje, mbona hujapafahamu? Mbona hakubali mganga Mapiano? Unaanza kukosa mashati?
Hapana chifu, nimejaribu kuangalia. Nimeenda hivi hivi, sijaenda na dawa zangu.
Ndio.
Inawezekana yule Kigagula yule mtu alimpatia nguvu na kinga pia.
He, kinga tena?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio chifu wangu. Kwa hivi punde nataka nijipange ili nyumbani kwako niweze kupajua, na hata nikipita niweze kupaona.
Ndio mganga Mapiano.
Naona nyumba yake ameificha. Ameificha kiuchawi.
Ndio mganga Mapiano, ujitahidi ufanye juu chini ili tumjue huyo ni nani.
Unipiga Nimezura kote, kila nyumba nimepita.
Tumu?
Natumaini chifu unajua siwezi nikakuangusha.
Ndio.
Kazi yako naifanya vizuri kabisa.
Ila uwe makini.
Najua ni ahidi kitoto cha 2000.
Uwe makini na kutegemea mganga.
Kwa hivyo napambana ili nipatie zawadi hiyo.
Ukikamilisha hiyo kitoto 2000 ni kwako. Kuangalia yule mzuri ni maa yangu. Kuangalia kitoto cha 2000.
Chifu, Ndembe ngongingo ile.
Ndembe ndembe.
Chifu, Nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Sina chochote kabisa kiukweli ndani chifu wangu.
Mimi mwenyewe hapa ulipo unavyoniona hapa, yaani sina chakula, sina chochote hapa.
Na nimetembea kila nyumba kuangalia kama nitakuta chochote katika hizo nyumba za watu, za wanaimaya. Sijabahatika kuona chochote.
Mimi mwenyewe hapa sina chakula. Ila mganga Mapiano, punguze kula kula. Utauponza. Usikia?
Ndio chifu wangu. Kwa hiyo chifu wana chochote kweli humo ndani humo?
Sina chochote.
Chifu, samahani kidogo chifu.
Ndio.
Naweza nikaenda nikaona?
Unaweza kuruhusiwa. Ukikuta chochote unaweza ukachukua. Mganga Mapiano, kuwa makini.
Ndio chifu wangu. Chifu. Chifu.
Ndio mganga Mapiano.
Mbona una roho ngumu na mbaya kama ya shetani? Tena unamzidi hata shetani. Chifu wangu. Nimekaa na wewe nikiwa nakuamini vizuri kabisa. Lakini chakula kama hichi unaificha kabisa, unaniambia eti chakula sina.
Mganga Mapiano, mimi sina chakula.
Kwa kweli chifu wangu sijapendezwa na nao.
Mganga Mapiano, bila shaka hicho chakula cha mlinzi wangu.
Niambie chifu wangu. Mlinzi. Sema kweli.
Na mganga.
Sema hiki ni cha kwako. Na uhakika, na uhakika.
Hicho ni cha kwangu. Hicho ni chakula changu. Leta hapa. Wewe mganga, unatafuta na vya kwako.
Oh,
Mganga, umeona wewe mwenyewe nimekunyang'anya.
Unataka mimi usiku nile nini?
Mimi nimeshakwambia.
Mlinzi.
Sina chakula ndani.
Na mganga.
Samahani mlinzi.
Na mganga.
Kiukweli kuvichi nyumbani kwenu sina chochote. Naumia na njaa. Nimezura kila nyumba.
Mlinzi wangu.
Na mchifu.
Nikatia basi hata kamoja tu. Kamoja. Nachemsha hata kamoja tu.
Mlinzi wangu.
Naenda kuchemsha.
Unaweza kumpa.
Acha tugawane tu.
Acha kugawana wewe.
Kama hutaki acha sasa. Kama hutaki acha.
Hata shetani hana roho hiyo.
Wanasema hivi ulichopewa rizika nacho.
Mganga,
Ndio.
Acha shobo.
Niambie chifu.
unapenda kula kula. Mlinzi wangu hapo siwezi nikakubali lolote. Akitaka akupe, akitaka aache. Wewe kazi kwenu.
Mlinzi.
Na mganga.
Nihurumie.
Kwa kuwa umekataa.
Mimi mtaalamu wako.
Kwa kuwa umekataa. Kupe tu. Wa binadamu lakini.
Lakini chifu,
Ndio.
mbona unataka kuwa na roho kama ya shetani?
Mimi sina roho hiyo. Unanijua?
Kazi yako naifanya vizuri kabisa. Naona naipatia ka chakula kama haka. Sasa kwenye sufuria kanajaa.
Mlinzi wangu.
Lakini wewe mlinzi, acha kwa naomba kama hiyo. Ungenikatia kama kale pale.
Karibu. Nako.
Sijalizika.
Huyo nani ambaye anapiga hodi tena mapema? Na kwako pia. Shida yako nini?
Mganga anatafutwa.
Anatafutwa?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa kosa gani ambalo amelifanya?
Ameharibu vitu vya watu huko. Kwa chakula cha watu.
Kachukua nini? Chakula gani?
Chakula dagaa na ameibia redio.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika unachosema?
Ndio.
Mganga Mapiano. Mganga Mapiano.
Niambie chifu wangu.
Mganga Mapiano.
Na chifu wangu.
Umechukua dagaa na redio. Viko wapi? Mbona sivione hapo? Mganga Mapiano, sina kuulizia wewe.
Hapa na chifu wangu sijachukua dagaa. Chifu.
Mganga Mapiano.
Wanaisingizia tu chifu.
Sasa hivi unaiba.
Hamna.
Naweza nikakutimua kwenye ngome yangu.
Hapana chifu wangu.
Mganga Mapiano.
Mimi sio mwizi chifu wangu.
Kijana.
Mimi nalinda himaya yako.
Ndio na.
Sije umekuja kutoa taarifa ambazo sio.
Hapana mkuu.
Mganga Mapiano.
Na chifu wangu.
Kwa makini.
Kama kazi yako vizuri.
Kama najua umechukua. Ndio.
Nimefikisha taarifa. Unaweza kunipa ruhusa nikaondoka?
Unaweza ukaondoka, lakini wewe umefikisha taarifa za kweli. Umenielewa?
Sawa chifu.
Aka kaongo chifu aka. Kaongo aka. Hizo taarifa ambazo amekupa wewe ni za uongo.
Mganga Mapiano, kama umeiba.
Chifu, siwezi nikakuangusha, mimi sio mwizi. Nimefanya kazi vizuri tu.
Kwa makini.
Zile dagaa zilikuwa tamu.
Mganga Mapiano, unazungumza nini?
Eh?
Unazungumza nini?
Hapana chifu wangu. Najifikia tu hizo taarifa ambazo wamekupatia za uongo. Nasikitika sana kuzisikia hizo taarifa chifu wangu.
Una uhakika?
Ndio. Na naumia sana moyoni. Chifu, Unaweza kunipa ruhusa nikaondoka?
ndio. Mganga Mapiano, wewe ukawa makini. Kama umeiba ili ya watu.
Hapana chifu wangu.
Mimi nimekupa ruhusa, unaweza kuondoka.
Wache ulo. Acha chobo.
Kila siku kituo hapa unaomba. Acha ulo, tafuta vya kwako.
Au sio?
Mlinzi wangu.
Naam chifu.
Mwachie. Mganga Mapiano.
Naam chifu wangu.
Kubali, unaweza kuondoka. Mlinzi wangu.
Naam chifu.
Mganga Mapiano ameiba.
Kwa ameiba.
Ujue kama ameiba au hajaiba.
Ameiba yule, mimi namfahamu. Sasa niomba ndizi hapa.
Kwa ngoja. Unasikia? Kwa makini, mimi naenda kupumzika.
Kwa kijana, umejikuta nani kumletea taarifa chifu?
Hapana mganga, nisamehe.
Naona una shobo nyingi sana. Unajikuta yani dumu unamletea taarifa chifu, si ndio?
Hapana mganga, nisamehe.
Unaletea taarifa zangu kwamba nimeiba.
Hapana.
Yanakuhusu?
Hapana.
Eh? Uliniona kwanza?
Hapana mganga.
Unajikuta wewe una shobo nyingi. Ukiambiwa jambo tu unapitizia kwa chifu, si ndio?
Hapana mganga. Nisamehe.
Hizo shobo za kuponza.
Nisamehe mganga. Nisamehe.
Nataka nikupe adhabu ya siku nyingine usirudie. Si ndio?
Mganga nisamehe. Sitarudia mganga.
Maana mtu wanasema usipompa onyo.
Mganga nisamehe.
Nataka nikupatie adhabu ambayo hujawahi kuona.
Hapana mganga.
Yaani nimeenda kwa chifu.
Mganga nisamehe mganga.
Niomba hadi chakula. Ina na mimi nipate kula.
Mganga nisamehe.
Alafu kanipatia kandizi kamoja haka eti niende kupika haka. Alafu unaniletea shobo eti unamletea taarifa eti nimeiba.
Hapana mganga, nisamehe mganga.
Nataka nikuonyeshe kijana.
Hapana mganga.
Ona kwa sana umeshazidi tabia.
Samehe mganga. Samehe mganga.
Na leo nikuonyeshe.
Nisamehe.
Wewe nionao kwanza.
Nisamehe.
Ja kama nyewe wambea wambea. Kwa fidia leo. Mbea kijana.
Nisamehe mganga.
Ndio.
Nataka ni nyingine. Nisamehe mganga. Nisamehe mganga.
Nimekifinya na umbea wake kaoni. Leta umbea kwa mganga wa piano. Mimi sitaki na hivi vitoto vitoto hivi. Na siku nyingine kirudia nakiwekea miuno. Wakipita njiani wanaona nakitamani tu. Ni kama hivi. Vyambea vyambea hivi. Yaani unavipatia miuno kama ya Hamisa Mobetto. Inakuwa tu vina nyenye. Kienda njiani, kino kinakuja hivi, akitembea hata kweli inakuja hivi, kingine inakuja hivi. Wanaume watakuwa wanakitamani njiani. Kwanza matako kama ya Zuchu. Ah, toa vikaro vyako, toka. Tembea. Toka. Toka.
Muone kwanza. Kama hivi nikuvifinya tu. Maana hata chifu nilikuwa navifinya bila kumwambia. Ananiletea shobo mimi hapa. Nilikuwa navifinya afu nakaushia. Kama hichi kirudia, nadhani kwenye hichi kipigo nilichompatia huyu kwanza karudia. Akirudia napo nampeleka mashambani kwangu atalima, kwa navuna na kula. Na mimi sina mbambamba. Ngoja kwanza niende nikamalizie zile dagaa nilizoiba. Nyumbani kwangu.